Ya salama nyumbani Tanzania. Ni kweli tulikwenda kwenye malengo ya kupambana tuweze kupata matokeo mazuri, lakini bahati haikuwa upande wetu. Wenzetu Al Ahly wameweza kupata pointi 3 na magoli 2. Si aina ya matokeo ambayo yametufurahisha, lakini ndiyo mchezo wa mpira wa miguu na ndiyo mechi za hatua ya makundi. Kwenye hatua makundi normally kuna mechi 6, kuna 3 za nyumbani na 3 za ugenini. Unapopoteza mechi moja ugenini, maana yake ni funzo kuelekea mechi nyingine za ugenini. Ukiangalia sisi kwa mfano takwimu zetu kwenye hizi 6, tuna sare moja ugenini, tumepoteza moja na tuna mechi nyingine ya kucheza ya away. Nyumbani tumeshinda moja, tuna mechi nyingine mbili za kucheza nyumbani. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Ahly one of the biggest team kwenye bara letu la Afrika hili, tumeweza kuwa contain vizuri, mistake ndogo ndogo tu, na wana wachezaji ambao wana quality ya juu wameweza kutuadhibu. Ukiangalia ni mistake ndogo ndogo tu ambazo usingeweza kuona ukiadhibiwa kama wacheza na timu zingine za kawaida kawaida tu. Unahitaji timu kama Al Ahly, unahitaji mtu kama Mohamed Trezeguet aweze kukuadhibu kwenye maeneo kama yale. Kwa hiyo ikitokea kama hivyo, maana yake tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi, tunakwenda kufanyia kazi mechi ya marudiano, tuondoe hayo makosa na sisi tutumie nafasi. Sio kama tu create nafasi, tuli create nafasi lakini hatukuweza kuzitumia hizo nafasi kuwa magoli. Kwa hiyo tunakwenda uwanja wa mazoezi kwenda kufanyia kazi hayo, na inshallah mechi ya tarehe 31 tukatumia hizo nafasi tuweze kupata matokeo mazuri.
Ni kwamba kupoteza 2-0 mbele ya Al Ahly akuwapi unyonge klabu ya Young Africans kuelekea kwenye mechi ya nyumbani?
Hapana, hatungefungwa 10 as long as kuna mechi 6 kwenye kundi letu. Hii ndio mechi ya tatu, mechi nyingine tatu zinakuja bado. Kufungwa kunaumiza, lakini sio kupa unyonge. Kufungwa hata moja unaumia, lakini sio kwamba kunakupa unyonge. Sisi katika hesabu zetu, cha kwanza tulikuwa tunapiga hesabu mechi za nyumbani tuweze kupata matokeo mazuri, alafu away normally kwenye hatua ya makundi, away kuna maeneo ukienda unasema hapa najipapatua hapa, kama sio tatu na okota moja, hapa najipapatua. Ukienda kucheza na Al Ahly ukipata matokeo ya pointi 3, nyewe kaangalieni kwenye rekodi yao pale Cairo ni mara ngapi wanafungwa katika ardhi yao. Maana yake ni moja ya timu kubwa Afrika, ni klabu iliyoshinda mara nyingi likombe. Tulikwenda kwa mikakati kwanza ya kupata alama moja. Nafikiri mliona setup yetu ilivyotengenezwa ile, tulikuwa tunatafuta tupate alama moja, lakini bahati mbaya wakatufunga goli dakika za mwisho kipindi cha kwanza. Kwa second half ikabidi tufungulie mbwa, na wao waliona second half Yanga alipofungulia mbwa tulibadilika kwa namna gani. Lakini mwisho wa siku yale matokeo yameshapita, shatufunga mbili, washasherehekea kule kwao, washafurahi, wanakuja kwetu, watakwenda kule Guantanamo, na sisi tujiandae tukafurahie kwetu. Ndio hatua ya makundi iko hivyo. Kwa hiyo ukifungwa moja, ukifungwa mbili, ukifungwa 10, huwezi kuwa mnyonge kwa sababu una mechi nyingine ya kuja kupindua hayo matokeo kwenye uwanja wako wa nyumbani.
Semaji, bila shaka pia mlikuwa mkifuatilia wapinzani wengine kwenye kundi Lakini sare ya FAR Rabat na JS Kabylie kama pia bado inawapa Young Africans.
Sijafuatilia mimi. Hapana, mimi wala sijafuatilia hiyo sare ya JS Kabylie na wala sioni kama matokeo hayo yana faida kwangu mimi. Unajua faida ya hayo matokeo ni mimi nishinde mechi zangu. Mimi kama nitafungwa Zanzibar hapa, hata wale JS Kabylie wakatoa sare 8, haziwezi mimi kunifanya chochote kile. Kwa hiyo mimi akili yangu nishinde mechi zangu. Nikishinda mechi zangu pa Zanzibar hapa ndo nitaanza kupiga hesabu. Hao wengine kwani ilikuwaje huko? Lakini saa hizi nikianza kuangalia wa Algeria sio na Morocco matokeo yamekuwaje, alafu mimi bado nina kidagaa hapo New Amaan Complex, takuwa mtu wa ajabu. Mimi focus yangu nataka nishinde mechi zangu hapa. Wao kule wa draw wafanye chochote watajua wenyewe. Mimi nawaza hapo New Amaan Complex tarehe 31 nijipange nipate matokeo mazuri. Kwa hayo ya JS Kabylie na FAR Rabat ni ya kwao na watajua wenyewe. Sisi tunawaza ya kwetu hapa uwanja wa nyumbani.
Wapo ambao wanawafuatilia nyinyi kama nyinyi hamwafuatilii.
Nani anatufuatilia? JS Kabylie.
Wengine.
Na nani FAR Rabat?
Walifurahi kweli mlivyopoteza pale Misri.
Nani sasa mtaje jina anatufuatilia si nani?
Watani zenu.
Watani zenu.
Mimi sina mtani. Nani? Nitajie jina.
Simba.
Simba anatufuatilia. Anafuatilia nini sasa yeye?
Walifurahi mlivyopoteza mbele ya Ahly.
Ah, kumbe palikuwa pana sherehe huko nyumbani.
Na wewe ulisema umepitia mazito mtandaoni baada ya kufungwa.
Masimango alikuwa
Ah, mimi nilikuwa nafuatilia kule Cairo. Kumbe masikitiko yangu ilikuwa ni kule Cairo.
Basi huku pia
Kumbe huku mmefanya party kabisa, Yanga amefungwa.
Ah, sijaona ile walikuwa wanafurahi.
Watu wamesherehekea huko eh.
Eh.
Afrika waje? Baada ya hiyo sherehe.
Wakafungwa jana.
Ndio wakaenda kufunga wakaenda kufunga kamba kiunoni.
So, wanasema wamecheza vizuri, yani
Wewe unamvalia Mwarabu kamba kiunoni. Ah, astaghfirullah. Umesailisha nchi.
Wamekufa kiume.
Mwarabu kabisa kakaa nyumbani kwake anajiandaa na jambo. Haya ndio tabia inaenda na mazoea.
Kiume moja.
Tabia inaendana na mazoea unajua. Unaweza ukagawa utamu, ugawa utamu, ukaanza kutafuta namna ya kunogesha sana wewe. Ugawaji wako unogeshe. Maana yani ni kunogesha utamu huko. Mtu kagawa wewe. Mimi nimewaza na kibaridi kile na mvua ile. Mtoto wa kiume unashindwa kujikaza. Yaani zimechukuliwa timu 16 kwenye hatua makundi. Hata pointi moja. Moja, yani pointi moja, yani hata ya kuanzia kikao. Hivi kwa mfano saizi walikutana. Kikao kinaanziaga na ni baada ya bismillah hii kinafuatia. Zero.
Lakini wanasema wamebadilika.
Wamebadilika timu eh. Kila siku nawaambia nyinyi. Simba ni timu nzuri kabla haijacheza na Yanga. Saizi nyinyi andikeni, chambueni. Tarehe 1 mwezi wa 3 hapo mtakuja kuanza kuona panapovuja. Ah, kumbe hapa siku hapa. Hapa siku hapa. Saizi andikeni tu. Chambueni, danganyeni watu tu. Tarehe 1 mwezi wa 3 inshallah hapa Benjamin Mkapa. Tutakwenda kuona vipimo. Nauliza hivi. Nani aliingia na kamba kiunoni? Mbona mnijibu?
Wapi?
Sijaona mbona.
Acheni unafiki.
Kweli
Mimi nitaondoka kama hatuwezi kuongea kwa uwazi wote nitaondoka hapa.
Kamba gani?
Hamkuona nyie?
Wapi?
Kamba gani mwenyekiti?
Sawa.
Eh?
Sawa, si hamjaona?
Uliwafuatilia?
Ah, niliangalia. Nilikuwa niko Cairo Airport na simu yangu nikawa na cheki. Kama una Diarra katoka na beki kule Terminal 2.
Diarra.
Kakimbia naye mpaka Terminal 3 kafunga. Hey, kuna mchezaji mmoja na rasta nilimwona katoka Terminal 2 kamkimbiza beki mpaka Terminal 3 kaja kaweka. Jamani.
Sasa yamemzidi nguvu.
Sasa yule pale muangalie afu muimagine Mzize pale. Si anaanza naye Terminal 1 kule. Oh, Mungu atupe uhai. Bwana, sisi tunawashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuja na sisi mmesubiri sana hapa eh.
Sana.
Kulitokea delay kidogo ya ndege wakati wa kurudi, tumesubiri pia si sana kule airport. Watu tuondoke saa 3 lakini tumeondoka kule kama saa 6 sijui. Kwa hiyo tume delay sana ndege ile. Kwa hiyo mtu huyu radhi kwa kuchelewa kufika, lakini tumefika sasa. Tuna mechi tarehe 27 hapa na Dodoma Jiji. Mechi itakuwa KMC pale complex saa 1 kwa mara ya kwanza tutacheza saa 1 pale. Alafu baada ya hapo tarehe 28 tutaanza safari ya kuelekea Zanzibar kwenda kwenye jambo letu. Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, na nimeona hii kitu mitandaoni. Wale kama kwao tumecheza vile wale weupe, Ali sio weupe ndugu zanguni, tusijidanganye. Ali sio mweupe. Ali ni moja ya timu kubwa Afrika, sio mweupe. Yaani tusiangalie ile mechi ile tukaanza kupiga ramli. Tunatakiwa tujiandae kweli kweli. Kila mtu afanye jukumu lake, ndio unapata matokeo dhidi ya Ali. Ali afungwi tu hivi kwa kuandika andika Instagram. Huyo sio Al Ahly huyo. Ziko timu za kuzifunga tulikuwa tumerelax. Lakini sio Ali. Ali hata acheze vipi? Hatua za mzunguko Ali katoa eti katoana roho na wale Eagle No ya Burundi. Lakini angalia tunavyokwenda Mbeya wanazidi kubadilika.
Depo.
Mashine ya kazi hiyo. Afu anawakomesha huyu.
Ali wanayanga wengi wameridhika na
Nasema hivi kwanza kabla ya Okello na Depo ndugu yangu. Nimeona mijadala yetu kwenye magrupu wana Yanga wenzangu kwamba wale tulivyowatazama pale, yani tungefanya hivyo wale weupe. Ali sio mweupe. Tukienda na mentality hiyo tutaondoka pale New Amaan Complex vichwa chini. Kila mtu afanye jukumu lake. Yaani kutoka sasa hivi kila mtu ile mechi imkae kichwani aiwaze, mimi nasaidiaje timu yangu? Kama shabiki, kama mwanachama, kama mpenzi wa klabu hii, unaisaidiaje timu yako imfunge Al Ahly? Ahly anafungwa hivyo. Kwa nitoe rai kwa viongozi wote wa matawi, Kila tawi likutane lijadiliane kwanza maandalizi yako vipi, tunakuja vipi Zanzibar kulikamilisha hili jambo. Kama kuna fainali yetu ndogo kwenye Champions League ni mechi yetu ya Ahly pale Zanzibar. Sisi kwenye kundi letu atakayeweza kumbabua Ahly kwenye uwanja wowote, huyu ana chance za kufuzu hatua robo fainali.